Nyakati za usiku na kupora mali za watu kutokana na kituo cha polisi cha kata hiyo kufungwa kila ifikapo majira ya jioni. James Latu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Othman Mkwanda.
Hiki ni kituo cha polisi Kitunda ambacho inaelezwa kuhudumia zaidi ya kata tatu za jimbo la Ukonga ikiwemo Mzinga, Kivule na Msongola, ambapo kila ifikapo majira ya saa 12 jioni kituo hufungwa na wananchi kutegemea kituo cha Stakishari. Jambo hili limekuwa likitoa mwanya kwa wahalifu kutumia mida ya usiku kufanya uhalifu kutokana na eneo hilo kukosa hata ulinzi shirikishi.
Wanakuwa wanatembea tembea mitaani, watu wanaibiwa, wanakata kwenye majumba ya watu na unaweza kukuta nyavu zimekatwa, au saa nyingine sasa hivi kumekuwa na wizi pia. Lakini nasemea hiyo ni kama ni vibaka, kwa sababu unaweza ukaanika taa nguo, lakini baada ya muda unakuta zile nguo zimeanuliwa, zimechukuliwa.
Kuna kipindi hata mita za maji zinabebwa, nguo ukianika usiku unakuta zimeshachukuliwa. Sasa unashindwa jinsi ya kufanya.
Wananchi hao wanaomba serikali iwajengee kituo cha polisi kitakachokuwa kikihudumia wananchi kwa saa 24.
Kituo cha polisi chetu hapa ikifika saa 12 wanafunga, na wanapofunga saa 12 maana wanaondoka, lakini usiku ndio kwenye matukio mengi sana, watu wanapigana, wanaibiana, wanakabana. Sasa anaweza akashikwa mwizi usiku, watu hatuna usafiri, inabidi sasa apelekwe kituoni, na kuja kituoni polisi hamna.
Clouds TV imezungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kitunda Kati ambaye anaeleza hatua walizochukua kukabiliana na uhalifu.
Kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani pamoja na mbunge, sasa hivi tuko katika process ya kusema kwamba tupanue kituo, kwamba tuende klasi C ili tuweze kupata askari, kituo kiwe na askari wengi, kiwe na silaha na mambo mengine.
Kwa wiki nzima Clouds Habari itapiga kambi maeneo mbalimbali ya Kitunda ili kuangazia changamoto mbalimbali zinazowakabili wakazi wake, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni yake ya Nani Kapenya Nani Kanasa iliyozinduliwa mwishoni mwa wiki iliyopita huko Jeti Lumo jijini Dar es Salaam ili kusaka vipaji mtaani.
Nitasoma maoni yako hususani stori hii ya wakazi wa